Jioni ya leo.
Nataka tupite kidogo kwa tajiri namba moja duniani Elon Musk.
Ehe.
Bwana Elon Musk tumeshuhudia hatimaye bwana, baada ya muda mrefu ya kusumbuana sumbuana kupelekana mahakamani, hatimaye ameweza kuichukua Twitter.
Hatimaye
Na kama unakumbuka jana alitweet kitu ambacho kimetembea sana kwenye mtandao wa Twitter. Alionekanika akiingia na sinki katika makao makuu ya Twitter kwa San Francisco, Marekani. Na akatweet akasema let that sink in. Yani unajua kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine
wanamwona mzushi mzushi, ila alikuwa ana contradict mwenyewe dili lake.
wanaona kama vile hamna biashara
Mara akasema Twitter si kumefanyaje fanyaje kufanyaje fanyaje, yani hela aliyopewa sio sawa na thamani, mle ndani kumejaa manini,
na thamani ya Twitter. Na amekuwa akiwa criticize sana Twitter, hususan kwenye masuala ya management ya Twitter na uendeshaji wa sera za Twitter. Anasema kwamba mtandao hujawa wazi sana kwenye kutaja idadi ya users ambao wanatumia mtandao huo, lakini pia
si ndio akasema wengi ni maroboti, maghost,
yes, lakini pia akawa anasema pia namna ambavyo Twitter imekuwa ikideal na watu ambao kwa namna moja au nyingine wameonekana wakifanya hate speech, hizi unasema tweets ambazo zinaonekana kwa namna moja au nyingine zinakuza hate.
za chuki.
Yes, za chuki, akawa hajapendezwa navyo. Na kuja kumiliki Twitter maana yake tutarajie sera mpya, unajua Dina, za uendeshaji wa Twitter, kwa sababu ameshasema haridhishwi na management ya Twitter, lakini pia uendeshaji wa sera zake.
Of course.
Sasa kama unakumbuka, kuna watu maarufu wengi sana wameshafungiwa Twitter, akiwemo rais aliyepita wa Marekani Donald Trump, lakini pia ndugu yetu Kanye West naye Kanye Insta amerudi kwa Twitter huku sina hakika, lakini unajua ni rafiki wa karibu wa Elon Musk.
Donald Trump, yeah. Hawajamrudisha bado. Insta ndo walimrudisha.
Kwa hiyo huenda tutarajie kwamba wale ambao walikuwa wamefungiwa na Twitter mwanzo wakarudi katika mtandao huo. Na bahati nzuri naona tayari ameshabadilisha hadi profile yake, anajiita Chief Tweet sasa. Kwa maana shughuli tayari imeshakwisha na kwamba Twitter sasa rasmi iko chini yake.
Yaani ule baba uzakuta kainunua tu ili mradi awe na raha zake za kutweet anachotaka yeye.
Wengi wanasema kwamba ana mpango wa biashara kubwa sana na Twitter, na wanasema huenda baadaye tukaiona Twitter kama ule mtandao wa Kichina wa WeChat. Umeona ule mtandao wa WeChat ambao wenyewe unatoa access tofauti. Ukitoa kuchat tu hivi kawaida unakupa pia nafasi kufanya biashara. Na tunajua huyu bwana ni anapenda sana mambo ya cryptocurrency, kwa hiyo huenda akaiongeza hiyo pia katika Twitter mpya. Kwa hiyo tutarajie kwamba kutakuwa kuna fursa nyingi, kutakuwa kuna biashara mle ndani, kutakuwa kuna content creators watakuwa wanalipwa.
Ikawa sio ya porojo tu.
Kwa hiyo mambo ni mengi na mazuri tutarajia yanakuja. Wewe si tajiri bwana, unajua yule bwana.
Basi mambo ya kitajiri yanafanyika kitajiri, tungoje mtazamo mpya, mambo mapya kwa wale watumiaji wa Twitter. Upo Twitter?
Niko Twitter natumia jina la Junior Roman.
Okay. Leo umetweet nini?
Ziko nyingi sasa.
Sasa mimi nimekuuliza nini?
Moja tu. Nani Elon Musk mwenyewe nimemretweet naye.
Umemretweet?
Jioni ya leo.
Tuko na mgeni wetu kama ilivyokuwa jana tulibakiza kiporo ambacho tutakimalizia leo, lakini yote ni masuala ya malezi na watoto wetu, na hasa ukizingatia Disemba inakuja, watoto wanakuja majumbani, wamerudi likizo.
Ndio.
Utawapa sikio? Utawapa muda wa kuwafuatilia simu zao? Haya, tuko na Justin Kakoko, mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Mwanga Mpya Academy inayoshughulika na elimu, malezi na makuzi ya watoto. Sawa, karibu.
Asante sana.
Jana tuliishia pazuri kweli kweli. Ilikuwa ni tulikuwa tunaangalia zaidi miongozo kadha wa kadha ambayo mzazi anaweza
Yes. Kuifuata.
kuifuata. Tuliangalia age na tukaangalia tafiti zimeonyesha madhara yaliyotokana na wale watoto ambao walianza kutumia simu mapema,
Yes. Walionekana wanatumia bila kufuata muda ambao umependekezwa.
time ile.
Yes.
Watoto wa siku moja mpaka miaka 2, miaka 2 mpaka 4, miaka 5 mpaka 7. Si ndio?
Yes.
Na tukaambiwa kwamba watoto huchelewa kuongea, kukosa utulivu, kuwa na tabia zinazo
Matatizo, changamoto za kitabia, behavioral problems.
changamoto za kitabia. Ndio tuliishia hapo bila shaka.
Yes.
Haya, tuanzie hapo.
Labda watu wanaweza wakajiuliza ni kwa nini mtoto anayetumia sana hizi simu, kompyuta, televisheni kupitiliza, ni kwa nini labda anachelewa kuongea. Sasa sababu kubwa ya mtoto kuchelewa kuongea anapokuwa na interaction kubwa na hizi screen ni kwamba anakosa physical interaction. Unajua lugha ni zao la mwingiliano. Ni kwamba ni lazima kuwe na mtu anayezungumza na mwingine.
Kuzungumza na mtu. Okay.
Yes, hata mtu mzima anapotaka kujifunza lugha nyingine ni lazima kwa ukubwa anahitaji interaction. Sasa watoto wanakosa hiyo. Tunasema ile ni cold interaction, kwamba anapotizama tu simu, anapotizama tu kompyuta, anapotizama tu tablet, anakosa ule mwingiliano. Na ndio maana watoto wengi waliochelewa kuongea kutokana na madhara ya hizi electronics ni kwamba wana uwezo wa kuisikiliza lugha, wana receptive language, lakini hawana expressive language, hawana uwezo wa kujieleza. Kama anasikiliza vitu vingi vya Kiswahili, utakuta ana uwezo mzuri sana wa kusikiliza lugha ya Kiswahili. Kama anasikiliza sana content za Kiingereza, utakuta ana uwezo mzuri sana wa kusikiliza content ya Kiingereza, lakini when it comes to express themselves inakuwa na changamoto kwa sababu hapa hakuna ile interaction.
Anakuwa anashindwa eh.
Alafu kingine ni kwamba brain inaamini kwamba kuwasiliana ni kusikiliza au kutizama tu. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtoto anapata changamoto za kuweza ku catch up na lugha. Na hatusemi tu lugha, ni language, speech and language delays. Ni kwamba mtoto anakuwa na shida kwenye speech, lakini language ni pana. To master the language you have to be able to communicate. Lazima uweze kuwasiliana.
Kwa sasa kwa muktadha huo kwake yeye, kwa sababu amekuwa ni msikilizaji na mtazamaji, anakuwa hawezi kujielezea.
Ndio. Anakosa, yes, anakosa kile kipengele cha expression.
Oh.
Tunaposema expression ni kwamba lazima uweze kuisikia hisia za mtu. Unakuta unazungumza na mtoto ni kama unazungumza na robot. Akutizami, arespondi chochote, japokuwa wengine wanaweza kuzungumza, lakini bado ana shida katika lugha, hawezi kurespond chochote. Unazungumza naye utafikiri hayupo, hawezi kuhisi kama umechukia au haujachukia. Ile ni kutokana na ile cold interaction ambayo ni one sided ya hizi electronics. Kwa ukubwa ndio hicho kwenye speech and language delays.
Alafu hii ni kubwa sana sasa hivi.
Yes. Watoto wengi sasa hivi hawako na uwezo wa kusense hisia zako. Kwa hiyo unaweza ukasema hata mara 10 asione kama umechukia, wewe ukahisi labda anakupuuza tu. Kumbe ni kwamba that's how they are. Wamepata madhara kutokana na hizi teknolojia mbalimbali ambazo tumeendelea kuwapa bila kujua kwamba kuna mipaka na vitu vya kuvizingatia.
Okay, tuko hapa bado kama mzazi, tupe sikio. Kuna vitu utaviona na utaviapply nyumbani viweze kusaidia watoto.
Jioni ya leo.
Kwa hiyo tumeangalia athari ya watoto kuchelewa kuongea kwa sababu ya kuwa muda mwingi na simu, kule kuna watu wanaongea nao, inakuwa ni kusikia zaidi kuliko interaction ya moja kwa moja. Ehe, tuendelea. Tuendelea wapi?
Okay. Sasa kikubwa naona tutumie muda mwingi kuangalia the way forward juu ya mambo mbalimbali, kwa sababu tushatizama kwamba madhara ni mengi na hayo tuliyoyataja ni machache tu ambayo tunaona watu wengi wanaweza wakayaelewa au wakayaona moja kwa moja, lakini kuna hidden challenges ambazo ni za kitaalam zaidi, inahitaji muda zaidi kuelezana.
Yes, way forward. Na wameyaona.
Kikubwa sasa kwa wale watoto ambao wameonekana kwamba hivi vifaa vina changamoto kwao, ni lazima wazazi watambue kwamba madhara yapo, kwa sababu kumekuwa na denials. Wazazi wengi wamekuwa wakiona kwamba no, haina madhara yoyote. Ni lazima wazazi watambue madhara yapo. Cha pili, wakubali. Kutambua peke yake haitoshi, lazima wakubali kwamba madhara yapo. Cha tatu, lazima tuchukue hatua, kwamba haitoshi kukubali, haitoshi kutambua, lazima hatua mbalimbali sasa Tuanze kuzichukua, kwa sababu tunasema tunawasaidia hawa watoto kukua na kuendelea. Lazima kweli tuhakikishe tunawasaidia kukua na kuendelea, na maamuzi yetu mengi, machaguzi zetu nyingi zina mchango mkubwa sana katika maendeleo na ukuaji wa hawa watoto. Kwa hicho ni kitu cha kwanza, tutambue madhara yapo, tukubali madhara yapo.
Chukue hatua.
Cha mwisho tuchukue hatua stahiki ambazo sasa zinahitajika. Cha pili, mzazi kukubali kuwa mchakato hautokuwa rahisi kwake na kwa mtoto pia, kwa sababu wazazi wengi ambao tunakutana nao, tunaposhauriana nao kuhusiana na hivi vitu wengi wanaamini mchakato utakuwa rahisi. Kitu kinachotumia muda mrefu kujijenga kinatumia muda mrefu pia kukibomoa, kwa sababu tuna aina mbili za kulea watoto.
Kukitoa kwenye
Tuna aina ya kukuza mtoto moja kwa moja, lakini njia ya pili ni kubomoa kisha uanze kujenga tena. Kwa hiyo tunapokuja kwenye hii njia ya pili ya kulea watoto ya kubomoa kisha ujenge tena, lazima ujue utatumia muda mwingi kubomoa, lakini pia utaenda kutumia muda mwingi kujenga pia. Kwa hiyo napenda niwatie moyo wazazi na kuwahamasisha wazazi kwamba sio mchakato rahisi, wajue kinachotakiwa kufanyika na waanze kuchukua hatua taratibu, bila kudhani kwamba utakuwa ni mchakato tu rahisi, kwamba mtoto akilia basi una give in, unasema no, mtoto analia, yes, ngoja tu niendelee.
Wa kufumba na kufumbua. Wacha nimpe tena, nisimuumize.
Kwa unakuta bado unashindwa kwenda mbele, unabaki pale pale. Lazima uwe mchakato utao kuumiza wewe hisia zako, na pia mtoto kuna muda ambao ataumia hisia zake.
Jioni ya leo.
Mambo yashakuwa sio, unaona kabisa watoto simu imekuwa ndo simu tena, mambo hayaendi.
Yes.
Kwa hiyo tunarekebisha vipi? Na mzazi awe patient, si ndio?
Yes.
Awe na subra wakati tunarekebisha, lakini pia awe na msimamo.
Yeah. Yes.
Sio mtoto kalia, umeshaanza kumpangia muda wake, unaona atakasirika, unapata huruma,
Unaingia huruma kidogo.
Yeah.
unamrudishia, unarudi kule kule ambako ulikuwa umetoka.
Tunasema watoto wanabadilika kwa uendelevu, lazima kuwe na consistency, kwamba ukiamua tabia fulani uikataze, basi kila siku uikataze.
Urudie urudie.
Ukisema kwamba leo umekataa, kesho umeruhusu, unamvuruga mtoto. Cognitive ability yake, uwezo wake wa kung'amua mambo bado ni mdogo, anashindwa kujua anaruhusiwa au siruhusiwi, kwa sababu leo nimeruhusiwa, kesho nimekatazwa, leo nimeruhusiwa, kesho nimekatazwa.
Kesho nimepewa.
Kwa hiyo cognitive ability ya mtoto bado iko chini. Sisi tunaweza kuona anaweza kung'amua, lakini kiuhalisia hawezi kung'amua.
Kingine nimesoma, watoto ni walaghai.
Yes.
Yaani mtoto amesha kusoma wewe, kwa hiyo anacheza na akili yako.
Yes. Na wanalaghai sana wakina mama, kwa sababu wanajua sura za kina baba mara nyingi ziko straight na wako na consistency.
Ni hapana, ni hapana.
Yes. Kwa hiyo inapokuja kwa wakina mama, wengi wanalalamika kwamba mtoto anamsikiliza baba lakini hamsikilizi mama, kwa sababu kuna consistency kwa baba kuliko kwa mama. Mama leo amemruhusu, kesho amemkataza. Kwa hiyo hiyo nadhani unayoisema inazaliwa kutoka huko. Yes.
Wanajua kumchezea mama yake akili. Bwana we, mimi nishacho, mpe tu asiku,
Basi tusumbue na embu mpe.
Yes.
atawasumbua. Hatua nyingine.
Sasa kitu cha tatu nasema mtoto asaidiwe kufanya mabadiliko. Imekuwa ni changamoto. Ni kama mtu anayetaka kuacha madawa ya kulevya, kuna mazingira fulani yanaandaliwa ili kumsapoti. Ni the same kwa mtoto pia, lazima mazingira yawe rafiki. Sasa unakuta mzazi anakataza baadhi ya vitu, lakini bado anatoa mianya mikubwa ya mtoto kujaribiwa. Mi nimetekeleza zero screen time policy kwa mtoto wangu akiwa mdogo, from zero to tulienda hadi miaka 3. Sasa kikubwa nilichokifanya, tulitoa kabisa television. Ilikaa miaka hiyo yote bila television kabisa.
Hamna TV. Na vishikwambi.
Sasa tablet ni kifaa ambacho anatumia mara nyingi chini ya uangalizi wangu, na ni vitu ambavyo nachagua. Napo imeanza baada ya miaka 4.
Sio kitu ambacho kimekuja ghafla.
Miaka 4.
Yes. Mara nyingi sasa kwenye simu ilikuwa ni most of the programs ni programs za educational, kwamba unachagua kabisa kipindi ambacho unaona mtoto anaweza akakiona na kikawa na manufaa kwake. Imehamasishwa sana kwa hao watoto wanaokua, matumizi ya hizi electronics ya base sana kwenye educational purpose.
Iwe na manufaa sasa.
Yes, iwe educational purpose. Isiwe tu mtoto anasafiri kutizama kila kitu bila kuwa na malengo ya kielimu. Malengo ya kielimu ya awali yanajulikana, mtoto aweze kucount, mtoto aweze kujenga mapenzi na learning in general, mtoto aweze kujenga sentensi, kujua alphabet, ndio malengo ya kwanza ya kielimu ya mtoto.
Kuunda sentensi
Kwa mapendekezo makubwa, yes, kwa umri huo.
especially wa umri huo sasa.
Yes.
Haya, umesikia wewe?
Yeah.
Utaweza 0 mpaka miaka 4.
Pazito hapo. Pazito hapo.
Lakini nilijionea manufaa, mtoto ameweza kucatch up na vitu vingi mapema.
Yaani tukae wote tu.
Sio kitu ambacho mimi personally si mpenzi sana wa television.
Da, ndo maana imekuwa rahisi.
Japokuwa yes, ndio maana kwangu imekuwa rahisi. Mimi nasoma zaidi.
Mimi saizi uniambie kombe la dunia ilo hapo linakuja Novemba.
Nasoma zaidi kuliko kutizama television. Pia hata mpira sitizami. Kwa hiyo unaweza ukaona si kitu kigumu kwangu, lakini kwa wazazi wengine inaweza ikawa ni ngumu.
Umeona sasa? Shida ni shida.
Kwa hiyo wanaweza wakapungua.
Haya.
Jioni ya leo.
Tunaendelea na hatua mbalimbali ambazo tutaweza kumsaidia
Yes.
mtoto.
Yes.
Sasa haya.
Kikubwa ni mtoto apewe mbadala wenye kufurahisha, kwa sababu unapomkataza mtoto au unapomnyima mtoto nafasi moja ambayo amekuwa ameizoea, lazima ujaribu kumpa mbadala, vinginevyo itakuwa sio mchakato wenye mafanikio, kwa sababu utashindwa kumpa mbadala mtoto. Sasa unajua hii changamoto kwa ukubwa inatokea sana kwa watoto kutoka kwenye familia za uchumi wa juu na wakati kwa ukubwa. Hao watoto wengine hususani wa kipato cha chini, wengi wanapata nafasi kubwa kujichanganya mitaani, wanacheza na wenzao na vitu kama hivyo. Sasa changamoto hii inaweza kurahisishwa kupata suluhu, wazazi wajaribu kutoa nafasi mbalimbali kwa watoto kushiriki kwenye michezo.
Hapa ina maana ni ubunifu sasa ufanyike.
Yes, wazazi wajaribu kuwaingiza watoto kwenye michezo, wajaribu kuwaingiza watoto kwenye madarasa mbalimbali ya sanaa, wazazi wajaribu kuwaingiza watoto kwenye mazoezi, kwenye hobi mpya ya uchoraji, kusoma vitabu ambayo inaweza ikacompensate kile ambacho watoto wanakuwa.
Ule muda ule
Yes. Kwa sababu ni ngumu kumwambia tu mtoto asifanye kitu chochote, lakini ukitoa mbadala mtoto mwenyewe hatakuwa na ubishi sana. Watoto wengi wanabisha au wanaona mchakato ni mgumu kwao kwa sababu hawajui wafanye nini, ndio kitu pekee ambacho wamekuwa wakikifanya.
na hawajaelekezwa.
Yes, na hawajui nini watafanya endapo hawatofanya hicho walichokuwa wamekizoea. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kuwapa watoto mbadala zaidi. Kingine ni mzazi ajadiliane na watoto juu ya matumizi ya hivi vifaa. Kuna watoto ambao tayari wameshafikisha umri wa kufanya mijadala. Mtoto wa miaka 7 na kuendelea ni mtoto ambaye unaweza ukazungumza naye.
Mkajadiliana.
Ndiyo. Sasa mijadala inaweza ikawa ni juu ya muda gani hivi vifaa vitumike, nini kitizamwe na nini kisitizamwe. Pia kama unaweza uonyeshe madhara mbalimbali ambayo mtoto anaweza kuelewa. Tumia lugha ambayo mtoto anaweza kuwa familia nayo, kwamba hiki sitokifanya kwa sababu ninayo. Sio tu utoe amri. Kwa watoto wakubwa ni ngumu kufuata tu amri, lakini unaweza ukajaribu kuwa rational, mkafanya reasoning mbalimbali.
Aelewe.
Yes, aelewe kitu ambacho unakataza ni kwa nini, na pia upate input za mawazo yake kwamba nini yeye anapendekeza. Kwa mfano, kuna vipindi ambavyo yeye angependa kuwa akivitizama, mnaweza mkakubaliana kwa muda huo, lakini kama ni kipindi ambacho wewe mzazi unaona hakina usalama kwa mtoto, unaweza ukatoa pia mawazo yako. Kwa hiyo ni mchakato ambao utakuwa rahisi kwa mzazi, pia anapata nafasi ya kucontrol matumizi ya hivi vifaa kwa mtoto.
Sawa, wazazi mpo?
Tupo tunatafakari.
Eh,
Jioni ya leo.
Justin,
Yes.
hapa tunaangalia solution.
Yes, yes.
Kuna kesi nimekutana nayo ngumu.
Ndio, ndio, ndio.
Huyo mtoto ni wa darasa la sita,
Ndio.
unajua darasa la sita wengi wameenda boarding kwa ajili ya kujiandaa.
Yes, yes. Grade 7.
Ehe.
Yes.
Kumbe mtoto alipokuwa nyumbani muda mwingi alikuwa akitumia simu kuangalia movie za mambo yale, mambo ya pilau yale.
Okay. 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 Yes, yes.
Kwa hiyo mtoto ameshaathirika kiakili, alikuwa akitazama movie hizo alafu ana masturbate.
Okay. Okay.
Umeona?
Okay.
Sasa ameenda kule shule, yani issue imeenda kujulikania shule kwa sababu ameanza kwenda boarding.
Okay.
Huku nyumbani ana simu yake, anatulia chumbani, mzazi ufuatilii, hujui.
Ufuatilie. Ndio.
Kumbe ndio kitu ambacho amekuwa anakifanya, in a way ameathirika. Sasa kule shuleni anakuwa halali.
Ndio.
Wenzio wanalala, yeye halali, hapati usingizi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo ikabidi aseme shida yake ni nini, kwamba yeye alivyokuwa nyumbani alikuwa akitazama zile picha, akifanya ile nini, akipiga mshindo analala.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sasa hawezi kulala.
Ndio.
Umeona hiyo issue?
Yes.
Hii una reverse vipi mtoto arudi kukaa sawa?
Sasa kitu ambacho wenzetu wametutangulia katika hizi kesi mbalimbali za watoto ni kwamba kila kesi ya watoto ina specialist wake. Sasa sisi mara nyingi tunajaribu kutoa suluhu katika kila kitu. Kwa hiyo kesi kama hiyo, kwa ushauri wa kitaalamu ilikuwa ni kumuona mtaalamu wa saikolojia. Na shule nyingi za mataifa yaliyotutangulia ni kwamba lazima zina special expert kwa ajili ya kudeal na hizi kesi.
Ya psychology, okay, tutaendelea.
Yes, yes.
Jioni ya leo.
Tulikuwa na wakati mzuri na mgeni wetu Justin Kakoko.
Yes.
Tungeweza kuongea mambo mengi kwa sababu ni mengi, lakini naamini tumekupa mwanga ili mzazi sasa uanze kuwa conscious.
Yes, yes. Yes, yes. I most definitely.
Usimwachie tu mtoto simu, vishikwambi, anarandaranda mwenyewe.
Yes, yes, yes. Yes, yes.
Unahitaji kumpa muongozo na muda.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ehe. Mfano wa watoto wakubwa unaweza kwa control vipi muda wao? Mfano wa darasa la 5, la 6, la 3
Kama nilivyosema, hao wanahitaji sana mijadala. Mzazi asione kwamba anaweza akatoa amri tu. Amri zinatoa mianya ya watoto kuwa wabishi na kujaribu kupambana na mamlaka, authority yako. Sasa ni muhimu mzazi akae chini, ajadiliane nao, wapange muda ambao watatumia, wapange vipindi vitavyoonwa, wajadili. Unajua kwenye majadiliano kuna vitu ambavyo wao wataona vitafaa.
watakubaliana.
Yes. Wadogo ndio unaweza ukatoa mwongozo na ukawa kiongozi bila kusikiliza maoni au mapendekezo yao. Yes.
Sawa. Na watu wanapata vipi ushauri kutoka kwako? Mfano mimi nimekusikia lakini nahitaji mwongozo.
Yes, yes. Tunachofanya sisi Mwanga Mpya Academy ni kushauri wazazi juu ya masuala mbalimbali yanayohusu malezi na elimu ya watoto. Kwa hiyo labda kama nitoe mawasiliano yangu.
Yes.
Yes. Namba zangu au namba za ofisi yetu ni 0765 886191. 0765 886191. Kwa majina naitwa Justin Kakoko kutoka Mwanga Mpya Academy.
Jioni ya leo.